Bwana Yesu asifiwe. Jana tulisema yale mambo ambayo yalifuata baada ya Musa kukawia kule juu mlimani. Somo letu linasema ahadi iliyocheleweshwa, ndio somo tunaloendelea nao siku ya leo. Kwa hiyo unapoendelea nasi katika vile vipindi mlioko live kule Facebook, tafadhali sana, somo linasema ahadi iliyocheleweshwa ndio tunayosafiri nayo kwa jioni ya leo. Na wale mliokuwepo nasi jana, mlioko YouTube ambao mmepokea masomo yetu ya leo, ahadi iliyocheleweshwa, tunakusihi sana uende nasi kwa eneo lililobakia, kwa sababu tunatamani ufanye nasi kilichosalia. Na sura ile ya 32 tunaanza kwa kusoma mstari wa kwanza mpaka wa 6, na tutapitia kidogo, lakini baada ya hapo tutakwenda sura ya 32 mstari wa 7 mpaka ule mstari wa 15, wa 14 ndio tutakapokomea kwa leo. Tutajadili mstari wa 7 mpaka mstari wa 14. Ila wakati wa kusoma tunaomba tusome pamoja kama unatusikia. Hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana, wakamwendea Haruni wakamwambia, haya, tufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui yaliyompata. Haruni akawaambia, zivunjeni pete za dhahabu zilizo katika masikio ya wake zenu na wana wenu na binti zenu, mkaniletee. Watu wote wakazivunja pete za dhahabu zilizo katika masikio yao, wakamletea Haruni. Alipokea mikononi mwao, akaitengeneza kwa patasi, akaifanyia ile sanamu ya ndama ya kuyeyusha. Nao wakasema, hiyo ndiyo miungu yako, e Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri. Na Haruni alipoona jambo hili, akajenga madhabahu mbele yake. Haruni akatangaza akasema, kesho itakuwa sanamu, itakuwa sikukuu kwa Bwana. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakatoa dhabihu, wakaleta sadaka za amani. Watu wakaketi kula na kunywa, wakaondoka wacheze. Tunachojadili leo, habari ya watu walioamua kumwacha Mungu waliokuwa naye tangu zamani, wakaamua kusafiri na miungu baada ya Musa kuchelewa. Na jana tulisema kwamba watu wengine wakishakosa amani ya Kristo wanaweza wakafanya vitu ambavyo havikustahili kufanyika, kwa sababu ahadi waliotarajia iwafikie imechelewa kufika. Na wakati mwingine msiwalaumu watu wanapoamua kugeuka miungu ya mizimu, ni kwa sababu walichotarajia kije hakikuja kwa wakati. Wakati mwingine msiwalaumu watu ambao wanakosa kuja ibadani kila siku kwa sababu wamekatishwa tamaa na waliyemtegemea hajatoa majibu. Jambo hili ni tata sana katika kanisa, na sio tata tu katika kanisa, hata kwenye familia. Watu waliotarajia familia zao ziwasomeshe, wakishindwa kusomesha ugeukia ukahaba. Biblia inaeleza wakati wamemngoja Musa aonekane, wakaamua kuchukua nyakati nyingine ya kutafuta miungu itakayowaongoza. Na Biblia inasema wanapokutana miungu ile hawanyamazi, wanacheza mbele yao. Hawakai mbele ya miungu wakiwa kimya. Wengine hucheza na kutoa sadaka mbele ya miungu. Usione vikao vya kuzimu vinafanyika vya mitume na manabii wa kuzimu. Hata leo kuna kikao kinafanyika Morogoro kule, wanafanya vikao, wanajifurahisha, wacheze. Watu wa kuzimu waliojaa zinaa na utakatifu uliokufa wameinama kumwacha Mungu wao. Wakati mwingine kila kizuri ulichotazamia kikichelewa, unaweza jikuta unafuata miungu bila kujua. Na ninavyozungumza leo, niwaambie ukweli, wako watu wanaabudu miungu bila wao kujua, kwa sababu wamengoja Bwana afanye, hawajafanya. Familia iliongoja mtoto muda mrefu, kama mtoto hatazaliwa wataacha kumwabudu Mungu kabisa, wataenda kwa mizimu na kubeba madawa ili wapate mtoto. Ninao wanangu wameacha kusubiri Mungu, wameenda kuchoma masindano ili wazae mtoto. Kumbe hawajajua wanachokizaa ni hybrid. Hawatazaa mtoto original, atazaa mtoto ambaye ni sawa sawa na kuku wa broiler.
Ukishafika wakati wa kutafuta mtoto, ukaacha kumsubiria Yesu akupe mtoto, ukalazimika kwenda kwa madaktari na waganga wa kienyeji, utakayemzaa sio mtoto, ni hybrid. Unazaa kuku wa kienyeji, unazaa mtoto. Wako waliomngoja Mungu awape mtoto miaka 66, na wengine walikuwa na miaka 90 wakazaa mtoto. Sometimes unaweza ukajikuta unatafuta kazi miaka mingi hujapata. Waliotegemewa kwa rafiki zako wamechelewa kukujibu. Wengine wamekusema maneno machafu, wamesambaza habari za uongo, umekata tamaa, huoni kesho wala jana. Ahadi iliyochelewa inaweza ikakukuta mahala ulipoketi kama unanisikia. Siku moja niliwahi kueleza Yusufu alipokuwa Misri akiwa peke yake kwenye nyumba ya Potifa, mwanamke anatafuta kumfanyia mabaya, anachukuliwa kwenda gerezani, anakaa gerezani, miaka inapita, mwaka wa kwanza unapita, wa pili unapita, wa tatu unapita, wa nne unapita, wanyweshaji wanawekwa gerezani. Anafasiri ndoto akiamini watamkumbuka wakiingia ikulu, wanamsahau miaka mingine miwili. Ameshakata tamaa. Mwaka wa kwanza alianza kusikiliza. Wakati mnyweshaji anatoka ndani ya gereza, Yusufu alikuwa anatazamia kesho tu atanitaja kwa Farao na watanitoa katika gereza hili, lakini bado hakumtaja. Kuna watu mmepewa ahadi na watu hawatoe katika mateso. Kuna watu wamewatoa ahadi kwamba nitakupa biashara nzuri utafanya. Lakini nataka nikuthibitishie ninavyozungumza mpaka sasa, bado hakuna aliyekukumbuka. Na wengine mmekata tamaa, mmeacha kwenda ibadani, wengine mmeacha kwenda kusalimia, na wengine mmewachukia wachungaji kwa sababu ahadi hazijatimia. Walitabiri ukweli, ila Bwana hajaweka mkono vitu vitokee. Baada anazungumza na Musa, hajamaliza mazungumzo ili Musa ashuke. Mmeamua kucheza katika ndama, mmehama makanisa kwa sababu mnadhani Mungu hajajibu. Ni kweli Musa yuko hai, hajafa, ila baada anaongea na Bwana akamilishe agano ambao hazijaandikwa kwenye ubao, baada anaandika maelezo aweze kushuka na kitakachowaongoza. Acheni kuharibikiwa. Bwana yuko kazini, atakuja kuwapa majawabu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 7 tunaanza part 2. Jana niliwaeleza kuna wazazi ambao walitarajia kusomesha watoto wao, lakini katikati ya kufikiri kusomesha watoto Ulaya, katikati ya kazi zao wanafukuzwa kazi. Watoto waliokuwa wanasoma chuo kikuu, watoto waliokuwa middle school, watoto waliokuwa wanasoma English medium, matumaini ya kuendelea yamepotea, na wengine wamemkashifu Mungu. Wako watu ambao walifikiri kuishi katika maisha mazuri, automatic kazi imesizi. Ile kampuni uliyokuwa unategemea itakupa kipato kikubwa, ninavyozungumza na wewe unajua kampuni imeshuka, hakuna anayekusikiliza. Jesus. Nampenda Yesu aliyeniokoa. La, najua wakati ninapita pazuri, nafika hatua niliyoko. Kuna ndugu zangu mnapita pagumu, na kuna watu mnanisikiliza sasa, mko live Facebook na wengine mko katika majumba yenu mnanitizama, mnajua mnachokipitia. Na wakati mwingine watu wamesahau kwamba Bwana hafanyi mpaka Musa ashuke ndani yao. Na si kwamba ahadi imechelewa tu, Bwana ameridhia kujibu wakati anaotaka, ila wewe unataka jibu sasa kwa sababu uko kwenye mapito. Kaka yangu Yusufu wakati anapita magumu akiwa ndani ya gereza, siku ya kwanza ilipita akiamini yule mnyweshaji atamkumbuka, hakuja. Siku ya pili ikasubilika, siku ya tatu ikapita, mwezi ukapita, mwaka ukapita, mwaka wa pili ukapita, mwaka na nusu ukapita. Mwisho wa mwaka wa pili, ahadi aliyopewa na mnyweshaji inaanza kutimia. Farao anaona ndoto. Nitasimulia ukiwa nami katika live, nitakapoanza kufanya live kila wakati. Nitakuja kukueleza wakati mwingine Musa anakuwa mlimani, baada anaandikiwa amri zishuke. Usifanye haraka kutoka mbele za Bwana na kucheza mbele za miungu. Subiria, atashuka Musa na mbao amezishika. Na wakati mwingine mbao zitapasuliwa, mpoteze haki yenu. Mstari wa 7.
Safiri nasi kama uko rohoni, semene amen. Wanazuoni wasomi wa Biblia, Bwana asifiwe. Safiri na mimi katika Roho Mtakatifu, mnaweza mkapokea kitu kipya. Bwana akamwambia Musa, haya shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wamejiharibu na nafsi zao. Listen, uchafu ule wote unakuwa unafanyika na Mungu anaona. Nataka nikueleze uchafu unaofanya Mungu anaona, si kwamba haoni. Mabaya unayotenda kwa watu wa Mungu, Mungu anaona. Wakati wanatengeneza ndama, Mungu alikuwa anatazama. Anamwangalia Haruni alivyogeuka kwa dakika chache tu, kisa ameogopa kuuawa. Tuna wachungaji wako tayari kukemea uovu wa taifa hili kwa sababu wameahidiwa mikate. Siku moja niliwahi kusema wakati ndugu yangu Mbarikiwa Mwakipesile alipokamatwa akawekwa ndani, amelalamika miaka mingi sana Mwakipesile, hakuna aliyejibu. Wakati mwingine serikali haikumsikiliza. Na sio Mwakipesile peke yake, wako watu mpaka ninavyozungumza wameongea muda mrefu juu ya uovu wanaotendewa, haki zao za kimahakama hazijatimizwa, watu wao wamefanyiwa mabaya, hakuna anayesikia. Na ngoja niwaeleze watumishi wa Mungu, hata kama wajatoa haki yako, Bwana anaona. Bwana anaona uovu unaotendwa ndani ya nchi hii, Bwana anauona. Saa yaja. Unajua, ngoja niwaeleze, watatufunga wengi sana. Watatufunga wengi sana. Si kwamba Bwana haoni uovu unaoendelea Tanzania. Si kwamba Bwana haoni uovu unaoendelea duniani. Si kwamba Bwana haoni mabaya yanayotendeka kwenye makanisa. Si kwamba Bwana haoni maovu yanayoendelea kutendeka katika nchi yetu. Kuna maovu yanatendeka ndani ya makanisa, Bwana anayaona. Ngoja niwaeleze, anayaona. Bwana, mstari wa 7 anamwambia Musa, shuka sasa uone watu wako uliosafiri nao miaka mingi, uliopiga magoti kuwaombea, wasife jangwani kwa maji, wasife kwa kiu, wasikose chakula, nikawapa mana, nikawavusha bahari ya Shamu. Tazama wameniacha. Shuka uone uovu wao. Kuna watu mnanisikiliza kwa dakika hii na mnanitazama. Ukiangalia historia uliosafiri na Mungu tangu unaanza huduma mpaka leo, kama sio mkono wa Mungu usingekuwa hai. Umegeuka na kufanya uovu. Inauma sana ninapohubiri ndani ya nchi ambayo ina katiba ya nchi nzuri, inaendelea na kuabudu. Ngoja niwape siri watumishi wa Mungu, hata kama hamtaki kuwasikiliza wahubiri wanapotabiri majanga yatakayoijia Tanzania, ngoja niwaeleze, Bwana anaona maovu mnayofanya. Watu wanaweza wakawa waoni, lakini Bwana anaona. Ngoja mimi niwaambie, Bwana anaona. Wako wachungaji wamegeuka kusifu miungu, wako wameungamana wanapiga vigeregere, na ni wachungaji wamepakwa mafuta. Musa amechelewa kushuka, wameungana na watenda maovu. Niliwahi kueleza kaka yangu mmoja hapa Kibaha aliyejiunga na wauza mafuta na wapiga ramli. Nilivyomweleza kujiunga na wapiga maramli, akanambia kaka, tuko pamoja. Nikamwambia hapana, hatuwezi kuwa pamoja, umejiunga na wauza mafuta. Neno la Baba linahitaji watu wasiogoshiwa. Najua kilichokuwa kinamsumbua ni tumbo tu. Ni tumbo tu, anatamani apate gari nzuri, apate suti nzuri. Tumbo tu. Matumbo yameharibu watu wengi. Na mstari wa 7 Mungu anamwambia Musa, shuka chini uone watu wako wanavyofanya. Ngoja niwape siri watumishi wa Mungu. Uovu wote ule wakati wanacheza juu mbele ya yule ndama, Bwana anaona na amenyamaza kimya, anatizama. Mwishoni anamwambia mtumishi wake, sema tizama uovu wao, uchafu mnaotenda vyumbani, ushoga mnaofanya ndani ya majumba, mnavyogeuza wanawake kinyume na maumbile mnawatumia. Nataka niwape siri, Bwana anaona hata kama mnayatenda vyumbani mwenu, Yesu anaona na anatazama. Saa yaja atakuja kumlipa kila mtu kadri ya matendo aliyofanya. Najua Bwana atakuja kuwalipa.
Nafahamu ulivyojificha kwenye kichaka cha kanisa kama ni mhubiri, kumbe ni mwizi mkubwa. Unatumia kanisa kufanya uasherati na uhuni. Umejificha tu kwenye kichaka cha huduma. Najua kwamba ni mwizi tu. Unatumia kusudi la dini uweze kuchuma mali za watu wasio na kitu. Lakini ngoja niwaeleze, Bwana anaona. Bwana anaona, atashuka siku moja, atamwambia Musa, shuka sasa, muda wa watendao uovu umefika mwisho, nenda kavune uliyoyatesekea Yesu. Tazama, Bwana atashuka akiwa na mwaliko wa malaika, atavuna walio wake, watakwenda kumlaki, na matendo yenu mnayoyatenda sirini Bwana atakuja kuyalipa siku moja. Hamwezi kutuelewa leo, hamwezi kutuelewa kwa sababu bado mna enjoy maisha. Lakini mimi ninachokijua ni hiki, kwamba saa yaja ukimwi utakuumbua na uovu wako utakuumbua. Najua sana kwamba kuna muda utafika uovu wako utakuwa wazi mbele za Baba. Najua sana utakuwa wazi siku moja. Akamwambia Musa, shuka uone, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wamejiharibu nafsi zao. Ni kama tulivyo hapa, Mungu anamwambia Yesu, angalia uliowafia msalabani, wanauza vitambaa na mafuta na maji. Wameiacha sheria takatifu, wanahubiri ujumbe wa kutoa tu, wameacha toba ya msamaha. Hawajui kwamba kutenda haki ni kumcha Mungu. Wamekimbilia kwenye leteni mkatoe mtabarikiwa. Hakuna baraka itakayo kwenda kwa mtu asiyefanya kazi. If you are looking at the breakthrough, kama unatafuta kuinuliwa, msifarijiane rafiki.